Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza lilibaini kuongezeka kwa matukio ya ajali za barabarani ambazo ajali hizo hujitokeza nyakati za usiku na wakati mwingine mchana. Na ajali hizo zinasababishwa na baadhi ya madereva ambao bado wameendekeza tabia ya kunywa pombe na kulewa, kisha wanaendesha vyombo vya moto vinavyotembea barabarani na kusababisha ajali. Ndugu zangu waandishi, ajali za barabarani zinaleta madhara makubwa ambayo ni pamoja na watu kupoteza maisha, watu kupata majeraha na wakati mwingine uharibifu wa vyombo na uharibifu wa miundombinu ya barabara. Ajali au majeraha vinasababisha kupungua kwa nguvu kazi, uharibifu wa magari na unasababisha gharama katika kutengeneza magari hayo kwa watu binafsi na hivyo kusababisha wimbi la umaskini na kuharibika kwa miundombinu ya barabara ambako kunasababisha serikali kuingia gharama nyingine katika kutengeneza miundombinu hiyo ya barabara. Sasa kutokana na hali hiyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza ambalo kazi yetu kimsingi, majukumu yetu ni pamoja na kulinda usalama wa watu na mali zao hasa wanapotumia barabara. Hivyo tangu tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu tumeanzisha operesheni maalum ya kuwakamata madereva wanaovunja sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa kufanya matendo hatarishi barabarani yanayoweza kusababisha ajali. Operesheni hiyo ambayo nimesema imeanza tarehe 14 mwezi huu wa 7 mwaka huu inaendelea katika barabara zote za mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, dereva kuendesha gari akiwa amelewa ni kitendo hatarishi kinachoweza kusababisha ajali. Hivyo wavunjifu hao wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani tumeendelea kuwakamata na wengine ambao wameshikiliwa wanaendelea kuhojiwa ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Katika operation hiyo ambayo inaendelea mpaka sasa tumeweza kukamata watuhumiwa 11